So tunaendelea sasa, tumeangalia zile hatua saba,
Mm.
hatua saba za msingi kabisa ambazo mtu ambaye angependa kufikia uhuru wa kifedha anapaswa kuziishi.
Mm. Mm.
Lakini kama mimi sasa nataka kufikia uhuru wa kifedha na pengine napokea mshahara, naishi kwenye hatua ile ya kwanza kwamba bado ni tegemezi, kinachoingia ndicho ambacho kinatoka.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini umeeleza kwamba kitu cha kwanza kabisa katika safari hii ni kuwa na kwanza kupata maarifa yanayohusiana na fedha.
Mm.
Na watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa, na Biblia imekiri hivyo.
Maarifa.
Sasa ni nyenzo zipi ambazo mimi naweza kuzitumia ama kaka Sanga anaweza kuzitumia ili kufikia uhuru wa kifedha kwa haraka, kwa sababu sio shortcut, lakini kwa haraka, kwa sababu watu tunataka tuwe matajiri, tuendeshe V8 mapema. Kwa hiyo ni nyenzo gani tunaweza tukazitumia ili sasa tufikie huo uhuru wa kifedha, tusiwe tena watumwa wa fedha?
Nyenzo kuu ziko tatu.
Ndio,
Nyenzo ya kwanza ni kuwa na malengo. Malengo kwamba ninayo malengo ya kifedha. Hii inakuwa ni tool. Tool ni kama zana. Zana ni kitu kinachokusaidia kuweza kurahisisha matokeo au kurahisisha kazi. Kwa hiyo mtu ambaye ana malengo, anayejua anaenda wapi, ni rahisi kuitafuta njia sahihi ya kuiendea njia yake ili aweze kufika kule anakotaka kwenda.
ndio,
Kwa nini tunatakiwa kuwa na malengo? Ni kwa sababu maisha bila malengo uharibifu hauepukiki, alisema Myles Munroe kwamba life without purpose, violence is inevitable.
ndio,
Na nimekuja kugundua kwamba watu wengi tunatumia pesa zetu vibaya ni kwa sababu tunakosa malengo thabiti na kile ambacho tunahitaji kukipata.
ndio,
Fedha ili iweze kuwa ya maana ni pale unapokuwa umeiwekea thamani kwamba mimi hichi ambacho nakihitaji thamani yake nitairenji katika vipengele vifuatavyo: 1, 2, 3. Kwa hiyo ni muhimu mtu awe kwanza na malengo, na malengo hayo tunashauri yawe ni malengo mahususi ambayo wataalamu wanaita smart goals, kwamba nataka okay, uhuru wa kifedha unapatikana katika misingi gani?
ndio,
Ni misingi ya kuwekeza ili fedha ijitengeneze kupitia uwekezaji, si ndio? Kama misingi ni kufanya uwekezaji unaoweza kuingiza kipato, manake malengo yangu nataka kuwekeza katika eneo gani?
ndio,
Una strategize. Hatua ya pili au nyenzo ya pili ni kupanga mikakati, kupanga mikakati, kupanga mikakati thabiti.
ndio,
Mikakati ndiyo itakayosaidia malengo yatimie. Kwa mfano, lengo langu ni kufikia uhuru wa kifedha labda nikiwa na miaka pengine labda 45. Naweka mikakati yangu.
ndio,
Mikakati yangu nitawekeza kwanza, labda nitawekeza kwenye hisa, natafuta maarifa kuhusu hisa. Nitawekeza labda UTT, nitatafuta maarifa kuhusu UTT. Nitawekeza labda kwenye labda real estate, kuhusu kwenye ardhi. Nitatafuta maarifa sahihi kuhusu ardhi.
ndio,
Baada ya hapo nitaweka mikakati, strategies. Sasa ile mikakati ndio itakayokuwa inanipa dira kwamba nimetoka hatua ya kwanza naenda hatua ya pili, nimetoka hatua hii naenda hatua hii.
ndio, ndio,
Maana yake mikakati ni kujua namna gani unavyoweza kutimiza malengo yako.
ndio, ndio,
Ni kweli tayari una malengo, then mikakati kama haipo smart ni vigumu sana kuweza kujua namna ya kufikia huko unakohitaji kwenda. Kujua unakohitaji kwenda ni kitu cha kwanza, lakini kujua namna ya kwenda ni kitu kingine tofauti.
ndio,
Kwa hiyo kitu ambacho kitamsaidia mtu mwenye malengo ni pale atakapopanga mikakati yake.
ndio, ndio, ndio,
Na kitu cha tatu au nyenzo ya tatu ni vitendo endelevu, serious and continuous action.
ndio,
Vitendo endelevu vya kuyaendea yale malengo uliyoyapanga ya kufikia uhuru wa kifedha ndivyo vitakavyokuwa vinasaidia.
ndio,
Labda mimi napenda kutumia mfano wa mtu ambaye huwa anapenda kutangaza waziwazi. Mfano Mwalimu Chaula, mkurugenzi wa Citymax Bookshop.
ndio,
Ni moja ya icon bora sana kwa Tanzania ambaye haogopi kusema ukweli juu ya kile anachokiamini na kile anachokitafuta.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Yeye anakwambia kwamba akiwa na miaka 50 atakuwa hafanyi kazi tena na ameweka strategy zake. Ndio maana nakwambia anaamka kila siku saa 9 tangu 2017 mpaka leo hajawahi kukosa.
Ndio.
Kila saa 9 yuko online.
Ndio.
Kila saa 9. Kila saa 9, na amesema anaweka akiba kila siku tangu 2016 hajawahi kuacha.
Eh,
Can you imagine? Maana yake amejiwekea plani ya miaka 10.
ah, yuko very serious.
Ndo nimezungumzia mkakati. Amejiwekea mkakati wa miaka 10 ya kuweka akiba na lengo lake ni kufikia miaka 10 aweze kuwa na akiba ya milioni 100.
Ndio.
Sawa? Hivi vitu anavisema waziwazi na anapenda kushare na watu kabisa, ili atakapokuwa amefikia kupata hicho kipato cha milioni 100 aweze kufanya ule uwekezaji wenye tija, uwekezaji wenye nguvu.
Mhm. Ndio.
Sasa ukija kumwangalia mtu wa namna hii, anajua kwanza anataka nini, anajua ni namna gani anakipata, na anachukua hatua sahihi, anachukua hatamu kila siku, ana take action seriously.
Ndio.
Sasa mtu wa namna hii hawezi kufanana na watu ambao wanatamani kufanikiwa tu wamekaa hivyo, ni vigumu.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo mtu wa namna hii ambaye tayari anajua anatafuta nini na anajua anakipataje na ameshaweka plani madhubuti na anachukua vitendo vya serious action kila siku, obviously ni swala la muda tu.
Ndio. Ndio.
Wanasema hivi, ukipata chochote usikihangaikie, kitengenezee njia, kitatimia.
Ndio. Ndio, ndio.
Yes, kwa hiyo hizo ni nyenzo kuu tatu ambazo mtu yeyote pasi na shaka ataweza kuufikia huo uhuru wa kifedha akiwa ni mtu mwenye nidhamu, kwa sababu vyote hivi viko katika kitu kinaitwa discipline au nidhamu, kwa sababu nidhamu ni nyenzo au ni daraja linalounganisha kati ya malengo na mafanikio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mafanikio yako upande wa pili, malengo yako upande wa kwanza. Sasa kitakachounganisha hivi vitu vitatu ni nidhamu.
Mhm.
Nidhamu ndio itakao kuwa inakufanya uendelee kuwa na malengo yale kuyaota zaidi na zaidi. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Think and Grow Rich Napoleon Hill anasema kwamba ili utimize malengo yoyote ya kifedha lazima uwe umeyaandika, lakini uwe unasoma mara kwa mara.
Mhm.
Kuyasoma mara kwa mara itasaidia uweze kuingia kwenye kitu kinaitwa subconscious mind, ubongo unaoratibu vitu vinavyoendeshwa kila siku kama tabia.
Mhm. Ndio, ndio.
Yes, hizo ni nyenzo tatu: malengo.
Eh, ndio, ndio.
Yes,
Lakini kuna dhana, kwa mfano hapa tunamzungumzia kaka Patson, yeye ambaye ana save 5,000 kwa kila siku, lakini hebu zungumza na mtu ambaye hana cha kusevu, yani anaanzaanzaje? Mtu hana hiyo 5,000 ya kusevu, anaipataje hiyo 5,000 ili walau asevu 1,000?
ni sawa, lakini tunasema hakuna namna yoyote ambavyo maisha yanaweza akamhurumia mtu asiye na uwezo. Maisha hayana huruma kwa mtu asiye na uwezo. Ndio maana mtu asiye na uwezo anatakiwa kutafuta uwezo ili aweze kujimudu. Maisha hayawezi kukuhurumia kwa sababu tu, yani kutia huruma kwa maisha, kutia huruma kwamba huna hiki, huna hiki, huna hiki, bado haiwezi kukusaidia.
Ndio, ndio. Mhm.
Badala yake unafanya nini ili kufikia malengo? So what we have to do sisi kama vijana ambao bado tunatafuta njia, ndo tumeanza kupambana, tunachakalika, tunapambana, tunaingiza 1000, 2000, 500, 200.
Ndio, ndio.
Maana yake ni kujifunza kuwa na nidhamu. Kumbuka kwenye zile hatua ya kwanza ni kuwa tegemezi, ya pili ni kuwa na uwezo wa kumudu maisha, gharama za maisha, lakini unakuwa huwezi kuweka akiba.
Mm.
Ya tatu ndo ile kwamba unamudu gharama za maisha lakini unaweza kuweka akiba. Hatua ya tatu kuelekea uhuru wa kifedha. Sasa kitu ambacho kitatusaidia ni kuanza kujitengenezea tabia na nidhamu katika angalau kujiwekea akiba, huku tunaendelea kujifunza.
Ndio.
Ndio maana mimi nasemaga hivi, kama tunahangaika kwenye maisha, tunahangaika kwa sababu tunakosa nidhamu ya kusave, lakini pia tunakosa maarifa.
Mhm.
Tujifunze maarifa ili tuwe na hekima, kwa kuwa watu wanaangamizwa na umaskini kwa kukosa maarifa. Huo ni ukweli, hatuwezi kuuficha.
Sawa kabisa. Nashukuru sana, nashukuru sana. Kuna swali hapa linajirudia rudia hapa na mimi nilikuwa nataka nikauliza hilo swali. Hapa ni kaka Masele anasema kwamba je, ni miradi gani unatushauri ili kufanya uwekezaji? Maana kuna sehemu nyingi kama UTT, bonds, shares, kuanzisha microcredits, kujihusisha na online marketing, kuwa na mashamba, nyumba za kupangisha au frame za biashara na kadhalika. Miradi ipi unashauri hapo kaka Amos?
Miradi ambayo nashauri kwa haraka haraka naweza nikapendekeza miradi ambayo haina gharama kubwa katika uanzishaji wake.
Ndio,
Namba moja, tuanze kufikiria angalau UTT. UTT ni uwekezaji ambao unamruhusu mtu kuwekeza hata kile kidogo alichokuwa nacho. Kuna watu wanawekeza mpaka kuna akaunti zingine zinaruhusu kufungua mpaka kwa shilingi 10,000 tu.
ndio,
Unafungua akaunti na unakuwa na deposit huko, na itakuwa kila mwisho wa mwaka unapewa asilimia zake, na asilimia ambazo zinagawiwa, gawio linaanzia asilimia 12 kwa wale wanaowekeza UTT.
ndio, ndio,
Lakini pia sehemu nyingine ambayo naweza ikashauri kuanza kufanya uwekezaji ni kuwekeza benki.
ndio,
Jana nilikuwa na semina Morogoro. Sasa moja ya uwekezaji ambao ulishauriwa na mmoja wa wazungumzaji aliyekuwa ametoka benki ya CRDB alipendekeza kwamba watu waanze kuwekeza kupitia akaunti za benki.
ndio, ndio,
Kuna akaunti mbalimbali, kila benki ina akaunti yake. Kwa mfano ukienda NMB kwa upande wa Tanzania, nafikiri wewe uko kidogo huko ughaibuni.
ndio,
Kwa upande wa Tanzania kuna benki ambazo nafikiri zina competition kubwa, NMB na CRDB.
ndio,
NMB kuna akaunti ambayo inaitwa Malengo Account.
ndio,
Hii Malengo Account ni akaunti ya kiuwekezaji.
mhm, ndio,
Ukiwekeza unakuwa unalipwa mpaka 10% ya kile ulichokiwekeza kwa mwaka, lakini hairuhusu kutoa, inaruhusu kuwekeza kwa muda mrefu.
ndio,
Lakini pia CRDB wana akaunti mbili, akaunti ya wanawake na ya wanaume.
ndio,
Akaunti ya wanawake inaitwa Malkia Account na akaunti ya wanaume inaitwa Dhahabu.
mhm,
Sawa? Sasa kwa kuwa hizi ni akaunti tofauti, maana yake mtu anaweza akaamua akachagua hizi akaunti zinakuwa na asilimia fulani ambazo unaendelea kupewa.
ndio, ndio,
Maana yake kinachojengwa ni kwamba tunataka tutoke kwenye hatua ya pili turukie hatua ya tatu, then tutoke hatua ya tatu tuende hatua ya nne.
mhm,
Hatua ya nne tunaweza tukaianza, tunafanya 2 in 1, yani tunaishi hatua ya tatu na ya nne kwa wakati mmoja, kwa maana kwamba hivi tunaweka akiba kwenye akaunti zinazoweza kuongeza hata kama ni ka asilimia kidogo kidogo.
mhm, mhm, ndio,
Maana yake umeishi kwenye hatua mbili kwa wakati mmoja, kwamba hatua ya tatu unaweka akiba na akiba hiyo hiyo,
ndio, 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 kuliko ile umeiweka tu nyumbani haizalishi. Sawa sawa kabisa.
yes, umeiweka akiba, lakini sehemu ambayo angalau ina uwezo wa kujiongeza hata kama ni asilimia kidogo, kwa sababu tunachoangalia hapa ni hivi, wanasema spidi haina maana yoyote kama uelekeo sio sahihi.
Mm, mm,
Tunachozingatia ni kwamba uelekeo ni sahihi, spidi itajipa yenyewe taratibu taratibu.
ndio,
Ukiangalia kuna watu wanasafiri usafiri ambao ni wa taratibu sana.
mhm,
Usafiri kwa mfano wa treni kwa upande wa Tanzania na nchi nyingine zinazoendelea, usafiri wa treni ya kawaida ambayo huwa kwa mfano inatoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, ni usafiri ambao mtu anasafiri siku mpaka tatu kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, lakini watu huwa wanafika.
mhm, ndio, ndio,
Ni kweli kuna watu wanasafiri na ndege kwa kutumia labda masaa mawili matatu mpaka manne, lakini kuna watu wanasafiri kwa kutumia labda gari, anasafiri labda masaa labda 12 mpaka 15, lakini hata huyu anayetumia masaa 72 na yeye anafika.
mhm, mhm,
Hatutaki kufika wote kwa wakati mmoja, tunatakiwa tufike kila mtu kwa wakati wake.
mhm, ndio. Okay. Cha msingi ni kufika.
Cha msingi ni kufika, lakini tujifunze kuthamini hatua ndogo ndogo.
Ndio,
Kwa hiyo tujifunze kuthamini hatua ndogo ndogo. Mtu kusave labda 500, kusave 1000, tusione ni ndogo, tuichukue kwamba hiyo hapo inaweza ikatufikisha mbali, kwa sababu sikiliza, tunasema hivi, Joel Nanauka amewahi kusema kitu cha msingi kwamba thamani ya mbegu haiko katika ukubwa wake, iko katika uwezo ulio ndani yake. Kitu kidogo kinaweza kukufanyia mambo makubwa, na mara nyingi waliofanya vitu vikubwa sio wale waliokuwa na vitu vikubwa sana, ni watu waliothamini vidogo walivyokuwa navyo.
ndio,
Na mwisho wakaamua kuvipa thamani, wakaviishi, wakaendelea kuvizingatia na kuvilea na kuvitunza na kuvitengenezea mazingira bora.
Ndiyo.
Mwisho wa siku vikaja kutumia na kufanya vitu vikubwa. Mpaka sasa hivi kahesabu mamilionea na mabilionea waliofanikiwa wengi wameanzia from the scratch, chini kabisa, kutoka sifuri. Inawezekana from zero to hero. Tunaweza tukatoka chini, from nothing to everything. It is something possible. Tujenge imani, tufanye kazi kwa bidii, tujipe moyo.
Ya hakika sana.
Yes.
Ya, kwa kuongeza hapo niliwahi kumsikia siku moja Dr. Myles Munroe akisema kwamba ili swala la 10% ni zaka, yes, ni zaka ambayo kwetu sisi Wakristo ipo kwenye kitabu cha Malaki, lakini hata Waislamu wanayo hiyo 10%.
Yes.
Yes, sasa alisema ile Mungu aliweka ili kutufundisha sasa tabia ya kuweka akiba. Maanake kama unaweza kila mwaka kulipa 10% au kila wakati unapopata mshahara kulipa 10% kanisani au msikitini, unashindwaje kuchukua 10% kwa ajili ya kujiwekea akiba yako kwa ajili ya safari yako ya financial freedom?
Kujilipa.
Kwa hiyo nilikuwa na kazia hapo namna ambavyo alikuwa anaongea kwamba yale ambayo tunayaona kama yapo kiimani nayo yamewekwa ili kutufundisha sisi kuyaishi maisha halisi hapa, kwa sababu by the way hatujui mbinguni kukoje, hata tukienda huko hatujui maisha kimsingi yakoje, lakini only place tunaweza tukaishi ni hapa. Kwa hiyo wakati tunalipa hizo zaka kanisani na msikitini, basi tutumie pia uwezo huo pia na kujinyima huko pia katika kujiwekea akiba. Lakini kuna swala nyongeza hapa, ningependa ujibu moja kwa moja. Kaka yetu Corin inaweza kuwa dada yetu, anasema kwamba mimi sijaelewa hapo, ukiwekeza bank kuna faida zaidi utapata siku siku na withdraw au utapata pesa yako tu? Anauliza hivyo kwamba ukishaweka pesa yako labda hiyo Malkia account ama account ya malengo, siku umeweka pale, labda maana inakuwa ni fixed mpaka labda miaka 5, utatoa tu fedha yako ile ile ulioweka au kuna kanyongeza nyongeza pale?
Nashukuru nilikuwa napata shuhuda mbalimbali jana. Anasema kuna mtu alifungua akaunti mwaka 2004, aliweka shilingi 400,000.
Ndio,
Pesa imekaa kuanzia 2004 mpaka sasa hivi ni takriban kama miaka 20 hivi, miaka 19 kuelekea 20.
ndio,
Alivyoenda kuangalia akaunti yake amekuta ina shilingi milioni 5 kutoka 400,000.
ndio, lakini
Na kuna mwingine aliwahi kuweka shilingi milioni 5 na zilikaa kweli kwa muda mrefu.
ndio.
Alipoenda kuangalia alikuta milioni 70. Kwa hiyo sometime hivi vitu ni vitu ambavyo ni vidogo, kwa sababu ile inayoingia inarudishwa huku, ikirudi kwenye mtaji inaendelea kuhesabika kama mtaji.
Ah, mm,
Maanake kama mtaji wa mwanzo ulikuwa labda ni milioni 1, kama umepewa labda 10%, labda ikawa ni mwaka wa pili mtaji wako utakuwa ni milioni 1,100,000.
mm, ndio, mm,
Maanake ritani ya mwaka wa tatu itakuwa ni sawasawa na ile ritani ya mwaka wa kwanza na faida yake. Maanake itakuwa ni inaendelea kuongezeka taratibu, inaongezeka inakuwa ni mtaji, ikizaliana inaongezeka tena inakuwa mtaji, ikizaliana inaongezeka taratibu taratibu.
ndio.
Ndio maana tunasema hivi, vijana wengi hatufanikiwi kwa sababu tunataka mafanikio ya usiku mmoja.
Mm. Hapo ndo swala ambalo litakuwa linafuata wakati najazia hapo. Nafikiri kuna genius mmoja kama sio Albert Einstein, nafikiri aliwahi kusema kwamba the power of compounding is one of the world's wonder. Alikuwa nafikiri unazungumzia kitu hicho kwamba unawekeza hiyo fedha, lakini yes, unapopata interest pamoja na ile nini ile inaitwa principal yako ambayo umeiweka, fedha inazidi kuongezeka.
Yes.
Hapo kwenye vijana tu ambao tunapenda kupata zile shortcut, tunatamani kesho tuwe tajiri.
Oh, yes.
Ndio kuna swali ambalo nilikuwa nauliza hapa. Kuna minong'ono nafikiri tuliweke wazi kwamba kuna watu wanaweza kupata fedha kwa njia za giza.
Wakubeti
Hizi njia kweli zipo na watu kweli wanafanikiwa?
kuhusu giza, yeah, wanasema lisemwalo lipo, lakini kitaalam tunasema kitu ambacho huwezi kukithibitisha kwa ushahidi.
Ndio,
Hichi kitu huwezi kukitetea.
ndio.
Kama huwezi kukitetea, huwezi kukipatia ushindi, kwa sababu katika ulimwengu wa ushindani tunahitaji vitu ambavyo tunaweza tukawashawishi watu kwa kuwaonesha matokeo.
Mm,
Kwa hiyo katika ulimwengu ambao tumezaliwa hatuwezi kukataa kwamba hivyo vitu havipo, ndio maana vimeandikwa hata kwenye maandiko kwamba nguvu za giza na vitu vingine.
Ndio. Mhm.
Tunaamini kwamba kufanikiwa kuko kwa aina mbili.
Ndio.
Nilikuwa namsikiliza Joy Nanauka anasema
Mm.
no, hakuwa Joy Nanauka, alikuwa huyu jamaa Tony Kapola. Nafikiri ni miongoni mwa watu ambao kwa sasa wanafanya vizuri sana kwenye industry ya public speaking katika mambo ya finance na success na spiritual na kadhalika. Yeye anasema kwamba Pastor Tony Kapola anasema asikudanganye mtu, yani mtu yeyote aliyetoboa kuna mawili, aidha ametoboa kwa kutumia nguvu za giza au ametoboa kwa kutumia nguvu za Mungu.
Na yule Pastor Tony. Mm. Mm. Nguvu za Mungu.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba you either win by using God or Satan.
Ndio.
Kwa hiyo hivi vitu vipo, shetani naye tunaamini yupo, Mungu naye tunaamini yupo, lakini kila mtu achague anatumia njia gani.
Ndio.
Lakini hizi njia hizi nyingine, njia zozote za wanasema shortcut is a wrong cut sometime, eh? Njia za mkato sometimes zinakuwa sio njia salama, inaweza ikahatarisha, kwa sababu mara nyingi zinakuwa na vitu ambavyo vinakuwa ni masharti magumu, eh?
Mm. Ndio.
Tunaamini hivyo.
Ndio, ndio.
Kwa kufanikiwa kwa nguvu za giza, kuna watu kweli wanasema wanachukua matunguli wanaleta, sijui wanavutia wateja, lakini mimi sijawahi kuamini kama mchawi anafanikiwaga, sijawahi kuamini.
Mhm.
Angekuwa anafanikiwa, si angeenda kuiba dhahabu huko akaiba pesa benki wasimuone. Ingekuwa